Serikali naipongeza sana sana kwa kufanya kitendo kama hichi, jimbo la Ukonga kugawanywa ili maendeleo yamfikie kila mwananchi aliyeko katika ili jiji la Ilala. Unajua jiji la Ilala ni kubwa, sio siri, ni jiji ambalo lina mambo makubwa sana ndani ya taifa hili la Tanzania. Hivyo basi jimbo la Ukonga liko ndani ya jiji la Ilala. Hivyo basi serikali naamini imefanya tathmini thabiti kugawanywa kwa Ukonga. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa Chalamila alipoeleza kwamba wanafanya tathmini, wanafanya mambo kwamba jimbo hili ligawike, Ukonga kwamba iwe na kata 7, Kivule kuna kata 6. Mimi sina shaka juu ya hilo, ila sasa Kivule ni jimbo ambalo litakuwa na changamoto nyingi sana. Jerry Silaa kiukweli waziri wetu Ukonga kikweli ni kama aliitendea haki. Kwa sasa hivi kwa kuwa imegawika Kivule na Ukonga, kikweli jimbo la Kivule litakuwa na changamoto kubwa kubwa sana sana sana. Kwa kama wanasiasa tunapata changamoto kubwa sana kwamba Kivule ndio ina wakazi wengi wamekizi kuitwa jimbo na kata zake, ila atakayegombea katika jimbo la Kivule kikweli ukubaliane na yote, ukubaliane na yote. Na ukienda bungeni kwa na mimi niko mmoja wapo kwamba Ukonga au Kivule, na mimi niwe mmoja wapo kiongozi, ila kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza za kifamilia nimeona ngoja ni stay kwanza, nitulie kwanza. Kwa awamu nyingine basi nitaweza kugombea, kwa awamu nyingine nitaweza kugombea, lakini kwa 2025 nimeona nitulie kwa 2025. Hivyo tuna washauri chama tawala na vyama pinzani ambavyo vinataka kugombea jimbo la Kivule, kikweli uwe na msimamo, uwe mzalendo wa nchi, uwe tayari kukabiliana na kila jambo, na ukienda bungeni kweli utupambanie kweli Kivule. Ndo ushauri wangu kwa serikali, ushauri wangu kwa serikali, ushauri wangu kwa serikali. Narudia, Kivule imekuwa na changamoto hii ya wanafunzi ambayo inanikera sana. Wanafunzi wanapata tabu sana sana sana, sio kidogo. Wanafunzi wanapata tabu sana. Mombasa Banana, Banana Gongo la Mboto, changamoto mno. Kama mjaliona basi mimi nimeliona. Kama ni mjumbe tu lazima nizungumze kwamba serikali ni washauri, kama jimbo la Kivule litakuwa jimbo kweli, changamoto hiyo ya wanafunzi, wanafunzi wanakabiliana na changamoto sana, sio kidogo. Makondakta pamoja na madereva hawachukui wanafunzi kwenda kuwapeleka sehemu husika. Kwa mfano, wakirudi nyumbani kipindi cha jioni saa 9, saa 8, saa 10 hiyo, Wanafunzi wanapata tabu sana kurudi majumbani mwao. Kwa mfano barabara ya Mazizini Mombasa sasa kwenda Kivule huko au Bomba Mbili, njia nne, kikweli wanafunzi wanaachwa, hawachukuliwi kwa sababu ya miundo mbinu. Miundo mbinu ni mibovu. Kwa kikweli naomba serikali, ili ni ombi, naomba serikali na rais na waziri wa jimbo hili la Kivule, miundombinu iwekwe sawa, sio barabara tu hizi kubwa na barabara za ndani. Kikweli mtakuwa mmewasaidia wananchi, maana mwingine kwa miundombinu hii mibovu, mwingine gari lake ameweka pending, anasubiri tu hali iwe sawa tu ndo alete gari lake, ili wanafunzi pia wachukuliwe. Ukiona changamoto zaidi, basi wanafunzi basi leo na gari, kuwa na gari maalum tu, natoka pale Mombasa nachukua wanafunzi wanaenda Bomba Mbili pale Kivule, wanachukua wanafunzi wanapelekwa nanili Kivule CCM huko, anatoka Banana Kitunda, Banana Kinyantira, Hivyo basi wanafunzi watakuwa wamesalimika kwa hiyo hali.
Nilipita katika njia yake, niliomba sana, nikasema haiwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana, amini hivyo.
Kweli.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Hivyo mwanangu, kesho kesho kutwa ndoa.
Dunia hii, dunia hii.
Mwanangu, siku itakuwa
Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.